Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Nimejificha bwana.
Pili.
Sipo. Pili. Mwambie sipo. Sipo kama mwambie sipo. Sasa anajuaje kama nipo huko?
Jamani. Sasa tasema nini mimi? Au ndasema msauzi.
Sasa msauzi tumwambie msauzi kaniachia nyumba nilinde mimi. Sasa unalindaje ndani kwenye makochi? Mali ya Mungu, mali ya tabu.
Jitu jeusi.
Wewe unaonekana umesomea Marekani kwa sababu katika Watanzania walio wengi hawajui maana ya promise, yaani maana ya muda.
Sasa mimi lazima niwe hapa mapema. Si unajua tena mwanaume wangu namtafuta na unajua tena. Kwa hiyo lazima tu nitafuatisha kile ambacho serikali inasema. Kama ulisema tukikutana hapa kuna uwezekano wa kumpata Zunde. Kwa nini siwe hapa mapema?
Waswahili walisema mtakacho mvunguni sharti ainame.
Sharti ainame.
Sasa iko hivi, bibi, mimi sitaki tuende mbali sana.
Ndio.
Kama nilivyokuahidi, na ndio maana nikasema huyu siwezi nikaenda kwa maneno. Maneno hatutoaminiana.
Okay.
Sisi kwa maskari tunatakaga vidhibiti au tunaitaga
Evidence.
udhibitisho. Ewa. Japo sijajua kama unaikumbuka au vipi.
Hii si saa ya Zunde hii.
Ndo Zunde, usiseme saa, sema Zunde umempata.
Kwani umeipata wapi jamani? Maana hii anaivaa kila aendapo. Hisani ya urithi ni ya kwake. Aya, Zunde yuko wapi babangu?
Ewa, ilete hii saa.
Ni
Ilete ngoneshe. Tunaenda taratibu.
sini
Taratibu. Leta ngoneshe.
Kuiona hii saa nikasema kama nitakutana na Mama Zunde kwa maneno matupu tu hatutaaminiana. Huu ndio mwanzo kumpata Zunde. Unajua Zunde kama inavyosadikika, kama nilikwambia siku ile, kitaalamu au sisi maskari au mahafisa wa usalama wote hatuaminiki sehemu aga tuamini kuhusiana na majini, kuhusiana na uchawi. Lakini nilikuweka hivyo kwa maana mimi usinione hapo nje na waskari, mimi ni mganguzi.
Mganga.
Mimi na kilinge napiga ndumba, napiga majeredi machako chako chako chako. Kwa hiyo nje na hapo nikaona tuna vitu vya kujiongeza. Akasema huyu nikae naye sehemu ya kumwelewesha. Hivyo unavyoniona jana, baada ya kuachana na wewe, nilienda kule ambapo yupo Bwana Zunde.
Uji nini?
Hayupo jinini wa kawaida, hayupo jinini. Hayupo jinini wa kawaida. Yupo ndani kwa ndani, unaacha bahari ya Hindi, unakwenda kwenye bahari ya ziwa, unaenda bahari ya kati, yupo chimbo. Afu majini.
Jamani. Jamani afande, basi basi.
Huyo Zunde ukimwona utamjua.
Amekuwaje?
Ana mindevu kama yani zimemtoka hizi nywele zako ndogo, yani zimefika hapa.
Mama yangu jamani.
Ana meno amemchomoza kama jini.
Hivi.
Ehe.
Jamaa.
Lakini nikasema no, don't worry, kwa sababu mimi nje na uaskari najua kujitengeneza, nikasema nitamrudisha.
Sasa afande, ulivyochukua hiyo saa mkononi, kwa nini usingembeba tu na yeye?
Ewa, iko hivi. Unajua kwa nini siku ile nilikwambia usinipe hela?
Ehe.
Usinipe chochote?
Ndio, sijui.
Nilitaka kama tutakubaliana.
Ehe.
Tukatengeneza mkataba mzuri sana mimi na wewe tukautekeleza.
Ehe.
Ukanipa nafasi ya usiku mmoja tu. Walau
Wakukusindikiza uji nini?
ujinini huwezi kwenda wewe. Ujinini haendi mtu wa kawaida wewe.
Sasa
Ujinini lazima wewe umejikataa, wewe umekufa, umezikwa. Mimi unavyoniona nishapigwa bomu moja pum. Askari pale wakafa wote nikabaki peke yangu. Kwa hiyo huwezi kwenda kirahisi. Nipo hivi. Nipe nafasi ya kulala na wewe usiku moja basi.
Eh?
Yaani hapo naweka kinga. Nikilala na wewe usiku mmoja basi tulikuwa tumemzingira Zunde, tunakuwa tumemkinga, tumemwekea kingamo, ndio rahisi ya kumpata. Hii ndio dawa pekee. Lakini nje na hapo mama nitakuwa nimeshindwa. Ndio maana mambo haya sio hela, mambo haya ni ya usingizi wa usiku mmoja tu. Ikiwezekana basi. Sema ni hela bibie. Nikishalala na wewe usiku mmoja tu kukakucha, sikufichi. Kwenye saa 1, saa 2, kwenye saa 3 mchana mchana kweupe mimi nakuja na Zunde.
Eh?
Swala jepesi sana hii kama utakuwa umelitekeleza. Sio swala la pesa hili. Kuna swala lingine nataka utu ujitoe.
Nipo tuli baby, kama maji kwa mtungi, nyonga poli baby, nilishe nishibe kitumbo ndindi. Yaani ukiona mapenzi yamefikia huku ndo utajua kwa nini Nandy anaimba. Nimekuzoea, nimekuzoea, nimekuzoea. Mabuba nimekuzoea, nimekuzoea, nimekuzoea,
Zuu.
nimekuzoea.
Zuu. Nimekuja kwa ajili yako unajua.
Ah, jaja ni dake.
Zuu. Ah.
Yaani mimi nikiwaga na wewe kiukweli maneno hata yanitoki.
Jiachie bana. Sio uko na mtu ambaye unampenda.
Mtu mwenyewe ninayempenda muoga muoga, eh? Kiasi cha kwamba akiona mtu anaanza kukimbia kama vile swala kaona simba. Sasa nataka nikupe principle. Umeona hapa ulipo, mimi ndo main talk, utawala. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
So anakuja mtu unaanza kuranduka, unaanza kwenda pale, unaanza kwenda pale. Mimi hizo tabia sizitaki. Yaani wewe kuwa free, mimi ndo mama la mama.
Basi kama ni hivyo mimi nakuachia wewe kila kitu.
Sawa.
Najiamini sasa hivi.
Eh? Jiamini mwanaume, kujiamini bwana. Jini mzi yani sorry baby.
Usijali basi.
Eh?
Usijali kabisa.
So nisijali, mi lazima nijali eh? Yaani wewe unaondoka siku zote hivyo, sijui hata ulikimbilia wapi jaja.
Unajua nini Zuu? Nilivyoona mambo yamekuwa makubwa, mimi nikaona bora niondoke tu Morogoro nyumbani. Niende tu kule kabisa nikakae huku mambo yote yakae sawa.
Sasa mambo yakae sawa. Na pale nyumbani ulimwachia nani?
Nilivyoondoka pale nyumbani alafu hata sikufunga. Nilipaacha tu vile vile, mimi nikaamua niondoke ili tu kuepusha mabalaa.
Sasa unaondoka kwako ufungi pale kwako au janja janja labda ndo mageto?
Amna, pale ni nyumbani kabisa. Na ile ni nyumba ya urithi wa bibi aliniachia mimi. Kwa pale ni nyumbani kabisa.
Kweli jini.
Na ndio maana nikajiamini nikaiacha tu nyumba.
Pale pale kabisa.
Pale kwa ni nyumbani kabisa.
Kwenu eh?
Mbona kama una wasiwasi?
Na wasiwasi? Hapana, mbona kawaida tu. Sema tu miguu kama imepata uchovu hivi. Na unajua mimi nikikuonaga wewe.
Basi usijali.
Eh?
Wewe vipi? Eh? Kwani umekuja huku? Kwa nini umekuja huku?
Mimi bwana bora nikaendelee kunani kuimba imba kwaya shughuli zangu rafiki yangu. Idili imeshanitokea puani sasa.
Kwani umekuja huku sasa?
Zuu kaniona mimi live. Mchezo ungeshtukiwa pale.
Mambo gani haya sasa? Mambo gani wewe? Kwa ni yani mwanangu wewe, ni mwanangu wewe, ni mwanangu wewe, yani wewe dili uchezi kabisa yani wewe.
Yaani kaniona live mimi rafiki yangu.
Huyu ndo mganga mwenyewe? Eh?
Ndio bana.
Huyu si ndio yule jamaa yule tunauza tunanunua saa mbovu, sijui makopo mabovu, sijui nini mafeni mabovu.
Ndio huyo huyo, hujakosea kabisa, ndio huyo.
Ndio mganga huyo.
Si masikia nikwambie Zunde, acha nikwambie kweli bwana. Wewe mwanaume mwenzangu, tushakutana na vitu vingi kwenye maisha. Si ndio unajua bwana? Bwana huyu ndio unamjua vizuri, ndio ule unaona saa mbovu si nani nani. Ukikuta kwenye mikutano unamkuta yuko mbele na kapandishia mwana anafanya manyi baadaye anaenda kuzama chakavu, ndio huyo.
Namjua huyo, wakati mwingine anakaga kispika pale nani stendi. Afu anakula bonge la tai. Baibo kubwa.
Sikia nakwambia ndugu yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu, sikia nakwambia. Yaani msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na una mimi sinaga mambo ya naficha hivi vitu gani? Vinanisaidia nini kwenye mwili wangu? Vitakuwa vinaniwashawasha tu. Bwana mchongo wote wa kumpiga huyu awe mganga. Sawa bwana. Masuala ujinini kule tunaenda ujinini na kupeleka unajua nikagusia kidogo lakini nikawa nakufumba fumba ndugu yangu. Simeona bwana. Wote mchongo na kutaka kupiga hela kwa Pili. Yaani kwa sababu Pili si baili. Pili baili kwa nikaona kama ni hivyo basi nitengeneze mpango kwa sababu yeye anakuhitaji wewe. Umeona bwana? Alafu wewe najua Pili ana hela, kwa hiyo siwezi kumwacha kirahisi rahisi.
Naona si alipewa hela na shemeji yake Msauzi, anazo hela ndio.
Ndio, ndio.
Sasa kama mpango wa hela kwa nini usiniambie toka mapema mimi?
Ndio nishakwambia.
Sasa ungeniambia toka mapema mbona shughuli ingekuwa ishaisha muda mrefu tu.
Bwana inategemeana sasa.
Basi sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja kwa sababu ujue ushaniambia dili la hela mimi mwenyewe tayari ushanitia ile hamu hamu. Wewe kimuhemue ya hela au sio
Muhemko.
Kutia hamasa.
bwana? Ehe. Twendeni saa hizi.
Umeona?
Au mnasemaje?
Eti eh? Umeona eh?
Au asubuhi.
Itakuwa vizuri. Hii tukiwa tumepanga mipango yetu vizuri. Tujue tunafanyaje, tutulie, tu relax.
Kabla kukuwa janya.
Wewe maji ya kunywa baridi ulishakunywaga, ndio hapa tukiwa tunywa kabisa maji.
Maji ya baridi. Nisikilizeni leo tulaleni hapa hapa. Kesho asubuhi alafu tengeneza mipango yoyote ya kusema kwamba wewe pia umeenda ujinini na mganga kwa ajili ya kuja kunichukua mimi.
Maana vitu kwa hivyo vitu kavu.
Sijui umeshaelewa? Hilo ndio jambo la msingi. Kule kwenye friji kuna samaki. Ushaona bwana eh? Kuna nyama, kuna kuku. Au si bwana mchele upo kama vipi? Kinapikwa kitu cha biliani.
Kinatoka kitu cha biliani.
Alafu tunatafuta na vile ile ngumu kumeza. Alafu tutalewa leo. Tutalewa leo.
Leo leo.
Tutalewa leo. Tutalewa leo. Tutalewa leo. Bwana, kwa hiyo dili dani.
Anapiga mwanako haya.
Isaidi anapiga.
Kwa hiyo dili dani jamani.
Tutaniwa leo.
Ndio, unajua sometimes unaweza ukaenda kule kuna watu ame ana kikopo chake cha maji safi, kumbe kuna vitu. Wewe bwana huyu.
Ila ndugu zangu, nimeteseka.
Amen.
Dili imenitesa.
Wewe kutesa.
Hii dili.
Unagonga mimi tu kwangu sio?
Huyu si mleta mipango hewa huyu.
Unataka urudie tena.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Nakwambia inawezekana wewe. Maana kwa mbishi wewe.
Haiwezekani kwa sababu hiyo ni rushwa ya ngono na mimi siwezi kufanya ngono ili nimuokoe Zunde, na sijawahi kumchiti.
Sasa
Sina hulka ya kumchiti.
ngoja nikwambie bibie. Mimi sifanyi kwa sababu ya uloo wa ngono. Sina uloo huo. Ila nataka nikusaidie wewe. Kwa sababu kile kitendo tunachokifanya mimi na wewe pindi tuko pale kwenye faraga, Zunde lo inapapalika papalika, nafsi inalukaluka,
Uko ujinini?
anajihisi anakuwa anasalitiwa. Kwa hiyo ana panic. Akipanic anatoka kule uzimuni anakuja nyumbani kwake. Pindi sisi tuko kule asubuhi kwenye mida saa 4 saa 3 unamtukuta kwake.
Ngoja nikuambie babangu afande, mimi sio limbukeni. Kwenye hii dunia nimepuyanga kweli kweli, sijui uniambie kitu gani. Mimi nina akili zangu timamu. Nisikilize. Hapa nashukuru sana kwa kinywaji ulichonipa. Naona hapa huna maana, huna lolote. Mwenyewe na kuangalia sura yako imekunjia maana hapo kama ngozi ya uji. Unifai kuwa leo lolote. Siwezi nikamsaliti Zunde eti ngono huna hata haya. Nyo.
Nisikilize Mama Zunde. Nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana.
Kwa lipi?
Unaiona hii saa?
Naiona ni ya mume wangu, kalale nayo, kakae nayo, mimi hainihusu.
Kupitia hii saa naondoka nayo hadi kule kuzimu aliko, na mfunga fundo la maisha. Utomwona Zunde maisha yako. Mhudumu, niongeze vyombo, niongeze hasira. Wewe unijui.
Baba ngoja nikwambie.
Na mama.
Sikiliza.
Uko sipo.
Tunaongea.
Tuongee nini? Ushanikataa.
Hilo fundo unalomfunda.
Umuone Zunde wewe.
Hilo fundo unalomfunga sasa la nini baba lakini?
Maisha yako never ever heaven everything heaven never umuone Zunde.
Afande tuongee basi vizuri.
Kwa hiyo linawezekana?
Wewe tuongee vizuri.
Niambie linawezekana? Eh? Sina maana yake.
Pokea simu sasa.
Ha?
Pokea simu.
Sasa sikia. Kabla sijaipokea, huyo mtu ananipigia anaweza akawa hapa around. Twende tukae hata juu ya mti.
Hebu nisikilize. Hiyo simu itakuwa ni ya kawaida tu, si ndio?
Sio ya kawaida kivile.
Basi pokea.
Ha?
Pokea tu.
Mke wangu.
Alo, be.
Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Sijui umenielewa?
Sawa mume wangu kipenzi.
Leo sitorudi nyumbani kwa sababu niko na mganga nampa kampani. Tunaenda ujinini kwa sababu ya kumfuatilia Zunde na kumrudisha nyumbani.
Nimekuelewa mume wangu. Kikubwa tu kaka arudi nyumbani, eh? Hicho ndo mimi ambacho nakitaka. Kwa hiyo nyie fanyeni mfanyavyo ili mradi kaka arudi tu home sweet home.
Na mimi ukiona sipatikaniki, ujue nipo ujinini. Sijui umenielewa?
Aya.
Vipi?
Kumbe nilikuwa naogopa bure.
Si umeona? Si nilikwambia mimi.
Ili dubwasha leo arelodi. Unapenda wewe. Sasa pia sitaki majirani sana macho kuona.
Tunafanyaje sasa?
Fata mwembe ule madodo.
We, sitaki kuchelewa.
Ni baby.
Njoo nikubebe.
Yaani na hii rangi yako kama Sharukan. Baba, mbona nguvu kama huna?
We.
Za kiume zipo kweli.
Pili, hapo unakosea. Shanaelewa? Unajua katika zoezi muhimu na kitu muhimu kinachohitaji ushirikiano ni hapa. Shanaelewa? Kadiri unavyonipa urahisi na mimi kidogo jambo linakuwa jepesi. Na jambo hili si vita. Jambo hili linataka ushirikiano. Yaani kati yangu mimi na wewe jambo linakuwa jepesi kama tulivyokubaliana mama, sawa?
Sawa, tumekubaliana, mbona unataka kufanya haraka haraka? Si nani bwana, tupige hata story kidogo. Au tufanye hivi. Uwe hilo swala la Zunde tu nisaidie. Zunde akishapatikana mimi unanioa tu, mimi sina shida, hatuna haja ya kufanya mambo haya saa hizi.
Swala la kuoa, nisikize. Kumbe upo kwenye idea yangu. Hapo sasa ndo nakuelewa sasa. Swala la kuoa liko pale pale. Ila tunaangalia je, hii ndoa tunaidumisha dumishaje? Yaani tunaitengenezeaje mazingira? Tunavutaje appetite? Mama, pilipili waga ina uchungu lakini kwenye chakula inaleta ladha. Sasa mama, hiki ni kionjo tu tunachoweza kucheza nacho mimi na wewe.
Baba, ona, basi tusubiri tupige labda story kujio nini, tupunge upepo kabla tujaenda kwenye tendo. Usiwe na haraka.
Pili, huo upepo ni mimi na wewe. Kadiri tutapokuwa tuna kasi ya kutosha, hata kama feni imezima, lazima itawaka. Mimi si askari. Ili zoezi tunakipeleka kijeshi kijeshi mama. Sisi masuala ya kukaa mara tukaanza kuvutana vutana.
Bwana.
Mara tukae.
Ona basi.
Nimejipanga. Yaani toka nimezaliwa nikiingia mtu anatoka. Ke. Na rangi hii.
Basi nani bwana afande.
Katika hili lazima nishirikishe taifa. Unajua Zunde kutoka ujinini mpaka kuja tena Tanzania duniani, lazima nishirikishe taifa. Kwa hapa lazima nimpigie askari ili ajue kabisa kwamba kesho mimi natakiwa nirudi, kwa sababu nipo na kina Masantula, tuunge palatuni liwe moja. Ina maana hapa unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Ndio nalotaka mimi, kama tuongozane, kwa sababu nia na mazumuni wote wanataka mimi nirudi.
Tulia kwanza, hata nikufanyie masaji kwa mbali kwanza, tusiende kwenye kitendo moja kwa moja.
Mama, nisikilize. Nimejipigia massage.
Simu yako inaita, itakuwa simu za kazi, tuondoke, unaitwa ofisini.
Inaita. Akipokea tunapiga saluti.
Babu sana huyu. Tunakatiana. Wewe mbavu. Hata kuzima anza kuzima. Mbavu sana.
Ungepokea tu, nani huyo anakupigia?
Eti yuko kituoni, eti naondoka kituoni. Kituo safunge tu leo. Kwa shughuli leo, shughuli ya leo si bora akafunge tu kituo.
Wewe nenda tu, unaitwa.
Kuna haja gani ya huduma zingine zaidi ya huduma hii?
Bwana unaitwa kazini.
Mama leo tupeane huduma muhimu.
Afande sikiliza. Bwana.
Mara hii haipatikani. Basi atakuwa yuko busy labda na mambo yake kazini kwa masuala ya kukamata kamata watu. Na saizi usiku atakuwa katika kitengo cha kutesa watu. Kuna mtu anateswa saizi. Anapigishwa shoti, anakula mabao. Basi nitamtumia message, nitamwambia kesho natakiwa turudi. Nikikuta miss call wangu akinitafuta tu nitamwambia. Masantula.
Kwa hiyo
Bila kupoteza muda, bora mimi niwahi kuondoka.
basi sawa. Bye.
Baadaye basi. Tutawasiliana.
Wifi.
Vipi?
Safi, mbona jamani unakodoa macho hivyo kama unataka kuandika mwandiko?
Amna.
Eh?
Sawa. Haya.
Hapa. Hapa.
Mhm.
Hivi mbona una huruma eh?
Na nini?
Umetoka wapi sasa hivi asubuhi?
Usiku mzima huwezi amini. Nilikuwa namtafuta Zunde. Yaani tumeenda kumtafuta Zunde usiku mzima, bahari tu bahari ujinini.
Ah?
Tumesema kwani iweje?
Ah.
Nikajitolea tukamtafuta Zunde usiku mzima. Ndio nilipotokea.
Kwa hiyo ina maana mlikuwa wote na Masantula. Ya, maana mimi mwenyewe nilitamani kweli niwe huko tu kwenda kumtafuta kaka, lakini ndo mambo hivyo akanibana.
Kwani Masantula alikuwa ameenda kumtafuta nani? Kaka Zunde?
Mama Santula wewe, si ndo kama unavyoniambia na mganga.
Oh, Mimi basi yangu ilikuwa tofauti. Tulienda huko huko kumtafuta nani Zunde. Zunde atakuja tu nani.
Pili. Umemwona huyo? Yo, umeiona hiyo? Nimemrudisha Zunde wako kutoka ujini ujinini. Majini oye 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 oye.
Zunde! Ah. Hacha kujifungia ndani. Siku za karantini zako zimekwisha. Twende nikupeleke nyumbani kwenye familia yako ukamwone mkeo. Nikutoa ujinini sasa nikupeleke uraiani. Zunde! We Zunde! Au kaishazoea kukaa ndani, kufungia fungiwa, atakuwa kazoea. Atakuwa ka. We Zunde! Zunde! Unanipa shughuli nikufungia nafungia mimi. Zunde! Zunde!
Hodi.
Wow. Karibu.
Asante za saizi.
Salama. Salama karibu sana.
Asante. Samani, naulizia wenyeji wanaokuwa humu ndani.
Wenyeji.
Yeah.
Yaani dada unaweza kuulizia njia kumbe ndio umeikanyagia. Sasa ndio sisi ni wenyeji. Yaani wenyeji na mimi ndio mmoja hapo. Labda nikusaidie nini? Unajua? Labda nikutoe wasiwasi. Naitwa Kamanda Karokola. My name, really my name. Yaani hili lipo hadi kwenye ubatizo, lipo hadi kwenye kipaimara, lipo hadi kwenye cheti changu cha kupiga kura. Cha uraia. Ushanielewa?
Yeah.
I'm Commander Guard. Nimepewa hapa kwa sababu hii nyumba iko chini ya shirika la kiusalama tu kipolisi. Kwa hiyo mimi ni kama mlinzi tu. Unaweza, yani wewe sasa kwenye ulinzi, hata kwenye ulinzi hapo unaweza ukachagua mlinzi wa yule ambaye ni mgambo, unaweza ukachagua ni kamanda, unaweza ukachagua, yani ni wewe tu kujimwa, ukachagua mlinzi. Icheza na mlinzi tu. Ambaye ana makali, ana nini, ana neno. Si kamanda si mbaya sana. Ni kamanda bana tabasamu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Lakini nilikuwa namuulizia Zunde.
How are you Zunde? Na maanisha Zunde ni nani kwako?
Zunde ni mtoto wa babangu mkubwa. So ni kakaangu.
Ah. Wow. Unaona sasa binashaba mbona havisomi? Zunde ukimwangalia Zunde anatisha. Yaani kijibaba ambacho kimefungata, ndevu zimekaa pembeni, yaani iwe tofauti kabisa. Beautiful, uko vizuri. Sasa Zunde ni mtoto kwa baba mkubwa au kwa baba mdogo au kwa mjomba? Yaani undugu hapa sasa.
Zunde ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hiyo ni kakaangu.
Okay, this is my brother. My brother is children. Sasa bibi samahani. Unajua umri unaokuwa nao ukijizungusha sana inakuwa namna gani? Zunde hapo umempata. Lakini sema tu katika utaratibu ambayo kutoka labda katoka, labda kaenda mbali, kaenda nini?
Sawa sawa.
Na mimi sikufichi. Jina unaitwa nani? Jina lako?
Mimi naitwa Palome.
Palome, Palome. Haya majina nasikia kwa Spanyol anaita Palome. Kama hujasoma kipaimara au hujasoma nini zile lugha lugha huwezi kuzitaja. Palome. Sema ni Palome. Nimekutana na marafiki wengi, nimekutana na watu wengi kutokana na shughuli zangu, lakini kala kama yako, jinsi ulivyo vinywele kama umevichomeka chomeka kama garden, tabasamu ni lenyewe. Unakutana na mbindi anacheka kama anajifosi, lakini wewe ujifosi sikufichi. Samani, naomba niipate hata kumbukumbu kidogo, hata selfie, hata nikikaa tu nikuwa kwenye lindo inisaidie hata mbu kutoning'ata sana.
Hamna shida.
Haina shida. Ukiona kitu kizuri bwana, shughuli inaweza kaa ngumu lakini ukaiona nyepesi. Usishangae simu tumezipata ukubwani. Wow. Yaani ni mweusi lakini kala imeshabiliana hivi. Sasa Salome, selfie haitoshi. Selfie yenyewe peke yake ni sawa, nitabaki na sura, lakini je, mawasiliano? Inamaanisha namba ya simu inaweza kupiga, hello Salome, how are you guys? Why you tell me what to talk you? Kiingereza kivumilie kidogo maana cha ukubwani.
Hapana, kwa kweli kwa leo haiwezekani. Lakini next time tukikutana tutapeana namba.
Hapa kwenye nest. Yaani maana unanipa baadaye au nest hapo umenichanganya. Naongea lugha lakini
Tukikutana kwa mara nyingine nitakupa namba.
Aha.
Yes, kuna sehemu nawahi, naomba niondoke. Utamfikishia ujumbe wangu kwamba nilikuja.
Haina haja sababu umekaza. Namba hujatoa, haina haja. Siku njema.
Kazi njema.
Umesema jina?
Salome.
Sana. Wewe huwezi kucheza na nyakati ukaona wewe mtu bwana kajiparaguza labda nataka nini? Bado mtu ambao ameenda shule afu na nani? Ukasema naitwa. Si ndo kale kabisa kale kwa Ibaka. Palome ndio huyu. Wale!
Masantula.
Eh.
Atamkasa ngapi yule?
Ah. Yule ataamka, yule pale, ile pale ni mshtuko baada ya kumuona Zunde, ndio maana kazimia mbwa mbona. Ile ni mshtuko tu wa kawaida. Sio, umenielewa ndugu yangu?
Hela itatoka lakini hela itapatikana.
Eh. Hela tunapata kwa sababu ameshamuona Zunde. Kwa uhakika wa hela unakuwepo mkubwa, kwa sababu na amani, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba Zunde akipatikana tu ni hela.
Kwa hiyo uhakika wa hela uko pale pale.
Eh. Nakwambia uhakika wa hela upo.
Na kama mtatari mtatari na yule.
Ah, hakika hela upo.
Unaamini kweli hela itatoka?
Eh. Bwana eh, bwana eh.
Manake bana, unajua bana, nilikuwa nategemea sana hela hii.
Eh. Eh.
Mtoto unajua kule mimi ada kule unajua anadaiwa kule.
Ah, wewe sijakuelewa, kwa mtoto anadaiwa hela vipi?
Mtoto mimi nimemtanguliza shule.
Ah?
Genius the King pale Kristo Mfalme pale nimemtanguliza shule, nikamwambia ada mimi nitaleta, nilikuwa nategemea sana idili.
Kwa ukaona uhakika.
Sasa na uhakika.
Wewe bwana, Mchaga sio kumtegemea kihivyo wewe. Yaani sio umeweka uhakika utia unapeka ada leo, wakati Mchaga sio kumtegemea kihivyo. Ila sema mimi nitajitahidi, lakini siku nyingine useme kumtegemea sana Mchaga kinamna hiyo. Hela ipo na mimi hela ipo, lakini sio kumtegemea sana. Usio unafanya kujiamini hivyo, sawa?
Masantula. Yaani ufanya vyovyote kaza ipatikane hela.
Imeisha.
Na nikaficha aibu zangu nyumbani. Masantula, wewe kufanya mpango hapa wewe.
Eh.
Kaza hela ipatikane. Hela bwana isipotoka bana hapa.
Eh.
Mimi naligalambua hapa na kunya hapa.
We, anazoa nani? Anazoa nani? Mluo, anazolea nani? Anazolea nani? Sikia nikwambie bwana. Ukifanya hivyo utakuwa umeniharibia mimi. Kwa sababu mimi ndio nimejaribia mipango yangu mikubwa, alafu utakuwa umevuruga vitu ambavyo familia nzima, na mimi mwenyewe najijua maisha yangu na familia hii, najijua mwenyewe. Kwa hiyo unapotaka kufanya mambo hayo unakosea. Kwa hiyo niachie kazi. Wewe tulia, sawa? Acha.
Kaza sasa.
Ile nakaza.
Koma.
Nakaza mimi wewe. Wewe vipi? Zunde. Njoo.
Hiyo balance ya pesa ikitoka hiyo. Nusu
Napeleka Kristo Mfalme pale Junior the King, mtoto aendelee kusoma, ila itakayobaki nafanya mambo yangu. Nitalewa leo, nitalewa leo, nitalewa leo, nitalewa leo.
Shajichokea bwana. Mkono wangu ushakufanya kama feni. Ah. Eh?
Niko.
Nini wewe?
Jamani.
Ngapi?
Ni moja.
Kumbe unajielewa. Sasa sikia shoga yangu. Huyo Zunde kama mnavyomuona karudi hapa. Sijui sasa mmemtolea bahari gani? Koko, dege bichi au bichi kidimbwi?
Yaani Dazu mimi niacha, yaani nimechanganyikiwa kila nikiangalia huku nikimwangalia pale, yaani nimechanganyikiwa. Yaani ningekupa hichi kichwa changu kakukatia nikakupa hichi kichwa, huwezi kukaa nacho hichi kichwa.
Cha nini mimi hicho kichwa chako kikubwa kama bomu? Nakipeleka wapi?
Anyway, mimi hapa Dazu, sijielewi. Zunde kafikafikaje hapa? Yaani mganga ndo kamleta Zunde hapa yani.
Mganga ndo kamleta Zunde hapa. Na kama unavyojua yule mganga kiukweli hakopeshi. Akisema linatimia.
Mimi nilimuona mbona kama tapeli.
Ulimwona tapendo kwa kuhakikishia. Na kama kaweza kumleta Zunde Pili ninavyokuambia, anaweza akamfanya chochote akamgeuza hata Zunde mwenyewe paka.
Miau miau miau.
Huyo huyo miao.
Sasa Dazu, ngoja nikwambie tusifike huko. Kwani mganga alisema bei gani jamani?
Eh?
Alisema bei gani?
Mganga alisema milioni 2, unajisahaulisha tena.
Sasa ngoja nikwambie, akipewa wewe milioni 2 asemi chochote, si ndio? Atakaa kimya. Yaani mambo ya Zunde asiyajue, si eti?
Akisema milioni 2 hamna mtu atakayejua chochote, tutampa, tutamalizana naye.
Basi hilo jambo dogo wewe twende na mimi nikakupa milioni 2 tumpe kimya kimya, Zunde asijue chochote kilichotokea, afukie fukie mambo, na kama kuna mambo mengine atayaona akae kimya. Milioni 2 twende ukachukue.
Hiyo hela ipo keshi au ndo zile za kukatwa kwenye mitandao?
Hela nayo keshi, mimi hela twende nikakupe ukampe.
Eh?
Kushini.
Pili unayo keshi?
Bana wewe Dazu, mimi tena mimi na hela. Njoo.
Mpaka miguu inanicheza. Pili.
Wewe mke wako unamjua. Mke wako ni mjanja mjanja. Unamjua vizuri sana, unamchaga, unamjua vizuri. Yaani amekaa pelu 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 pelu.
Sana.
Sasa
Malupelupe.
unamjua ndio maana nakwambia.
Yule pale ana tatizo moja kichwani kwake linaitwa bipolar.
Hiyo hiyo.
Hiyo bipolar hiyo. Yaani na haya mawili mawili. Sasa hivi yes, baadaye no.
Yaani yaani kama vile unaminya kwenye la mchina ba
Mara no, mara yes. Ba kurr, kurr, ndio inaitwa bipolar.
imekosa. Yeah, yule bipolar. Kweli bwana. Sasa wewe unatakiwa mtu uwe stari wa mbele, yani wewe ndio kamanda kikosi kusimamia tupate hela faster.
Kwani mimi nina shida? Mimi sina shida yoyote. Sawa bwana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kule ujinini, umeona bwana, kule ni kubaya.
Ndio.
Lakini mganga ndo amenisaidia kwa imani yetu sisi, sasa tunamlazimisha Pili. Kwa ile Pili mimi bana kuniona bale lazima nitapiga domo langu hela atoe. Na wakati huo mimi nazungumza, wewe uko pembeni hapo unapiga chapua. Yaani mimi kama napiga lile goma kubwa lile kadu, unapiga tete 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 kadu kadu kadu. Wewe mshembe mshembe du du. Yaani hivyo ndo tunavyotakiwa twende. Ushanielewa vizuri?
Sasa na mimi mwenyewe unanijua kabisa domo bwabwaja. Na hakikisha pale unapoongea na mimi na bwabwaja lazima napata.
Sawa sawa.
Umeona yule bwana? Yule bwana usimuone vile yule mganga yule.
Ana hasira hasira namuona.
Sasa usimuone vile. Yule kampeleka mwanae shule.
Ha?
Anategemea hela ndo akalipe ada. Yaani ana uhakika. Kampeleka mwanae shule, alikuwa amefukuzwa shule. Kwa hiyo kampeleka kwa sababu ada ndio hii.
Huu ni mlango huyu eh.
Hivyo hivyo.
Sasa wewe ni wewe hela ipo mfukoni kwa mtu afu unampeleka mwanao shule, ndo nini hiyo sasa?
Si uhakika.
Lakini sawa, haina shida. Pili akiamka mimi nitahakikisha kwamba mtoto ana kanichanganya yule masuala yake ya ada na. Pili akiamka nitahakikisha kwamba hela anatoa. Na sisi tumeelewana vizuri.
Hapo tumeelewana.
Lakini sasa mmepanga bei gani inatoka?
Hela ambayo tumepanga hapo ni milioni 1. Milioni 1.
Milioni 1 sawa. Kwa sababu unajua kiuganga kabisa mganga wa kweli atajagi hela nyingi.
Ndio.
Kwa milioni 1 inatosha kabisa kunitoa mimi ujinini. Mpaka kuja hapa. Sawa, kwa sababu bosi ni ubani, udi, mayai mawili, yani uongo uongo mkichanganya changanya ifikie katika milioni 1. Tena naweza mkasema mpanda hata mashua, mmetoswa katikati ya bahari Nungwi, ndio mmedumbukia kule chini na mganga wenu.
Ndio.
Yaani kuna ugumu kidogo ambao unaenda kufanana na ile milioni 1.
Milioni 1.
Katika milioni 1 napata shilingi ngapi?
Ala. Kumbe unazungumzia mgao.
Mlengwa.
Ala. Hasa kwenye mgao hapo nimepiga hesabu. Zunde kama Zunde. Kama Zindeki.
Zinde kikaunga.
Hiyo hiyo. Wewe utakula 2.5, inamaanisha 250,000. Na ule bwana kwa sababu ada yake 1,000,000 kama na 970. Anakula 2.5, nyingine akaishi na maisha mengine, anajua ana matatizo yake yule. Alafu mimi nakula 5.
5. Mawe. Kwa hiyo wewe ndo Zunde.
What?
Wewe ndo uliopotea. Mimi ndo niliopotea, mimi ndo na msala mkubwa. Yaani kama ikitokea mimi nimejulikana kwamba sijapotea nilikuwa sehemu nyingine na kuwa na msala mkubwa mimi. Mimi ndo natakiwa nichukue 500,000, wewe kula 2.5 na yule mwenzako ale 2.5.
Sasa Zunde, wewe kupotea ni moja, lakini ndo mastering.
Sasa bila mimi mngepata wapi hiyo idea?
Mimi natakiwa nile 5 wewe. Wewe bwana wewe natakiwa nile 5.
Usinichanganye wewe. Boya nini wewe?
Wewe nini mwana wewe?
5 ni 5 kitu gani?
5 natakiwa nile 5.
Mimi ndo natakiwa wewe unajua
Umeona Zunde, Zunde. Zunde.
hapo kwenye hela unajua unajifanya mjanja sana unajua.
Zunde baba. Zunde baba. Oyo Zunde baba.
Bam bam.
Anya. Zunde baba. Zunde baba.
Ngoma ya majini tuko tunacheza.
Unajua ngoma majini wewe? Hii ngoma majini unajua kupata majini wewe? Hii tumefundishwa ete.
Vaa kofia. Unajua hii kofia yako nikiionaga hii nakumbukaga zile movie za watu.
Umekamilika.
Unampiga mtoto tongombe.
Mganga, witch doctor. Samani kidogo. Bora ukae hapa hapo ni kinge kinge kidogo.
Haina shida, lakini nilipandisha sasa hivi nishashusha. Tena niko katika hali ya kawaida.
Milima sijui ya wapi ulikuwa unapandisha. Sasa
Pogoloni huko.
mimi hapa na mzigo wako. Nina shilingi 500,000 nimekabidhiwa na Bibi Pili kwa ajili ya kukupa wewe kwa zoezi la kumrudisha kakaangu.
Sawa sawa. Imekuwa vizuri sana kwa namna moja au nyingine, sababu kazi ilikuwa ni nzito. Kazi ilikuwa nzito sana.
Nimeona.
Kumtoa mtu kwenye bahari chini ya ardhi, kumleta juu hali ya kawaida si jambo dogo.
Sasa
Kwa hiyo nipatie tu, haina shida.
mimi kiukweli kukupa hapa hela sio kweli. Binadamu hatuaminiani.
Mpe tu.
Siwezi kumpa hapa kaka. Yaani nampaje mpaje hela? Hela zinaenda kwa maandishi bwana.
Wewe unatakaje?
Either usipandishe baba. Twende pale pale alipomtolea kaka katikati ya kina cha bahari, au twende kwa nani huyu serikali wa mtaa. Hizi hela nyingi.
Sasa inakuwaje kuwaje?
Mimi naenda kumwangalia Pili ndani jamani. Nakuja namwangalia Pili ndani mama.
Wewe Zuu, sikia nikwambie. Usilete utoto kwenye maisha ya binadamu. Hapo angalia, huu ni mtu mzima, ana familia. Sio umeona hivi? Sio familia tu, mpaka family. Umeona bwana, anayo. Sasa unachokifanya wewe unakosea. Mpe hiyo hela. Mpe tu hiyo hela.
Hela ipi?
Japokuwa sio malengo na sio makubaliano.
Wewe sikia Masantula bwana, hapa mimi unanipigia.
Sasa ushahidi wa nini? Ushahidi wa nini? Mtu kaja ajaja.
Serikali ya mtaa tutakutana. Mkitaka mtakuja, msipotaka haya.
Jamani, Wezu, unafikia hatua hiyo? Una maana unaheshimu hata mimi? Mpe hela huyu wewe. Wewe twende wewe. Twende wewe. Ruzu ana akili kweli huyu?
Afande, mimi sina noma na mtu, mimi sina matatizo yote na mtu ndugu yangu. Mimi unanionea tu, unanipeleka polisi bure tu.
Usitake kunitaka kunisababisha kama kuna muungizi. Twende utajielezea kule kule.
Mimi rasta afande, mimi sina noma na mtu bro.
Shani nakwambiaje?
Mimi kule unanipeleka bure brother.
Nisikilize. Kwa hiyo unanifundisha kazi sasa. Unanifundisha la kufanya. Kwa nini huyu si mmoja nakuchukua wewe? Sina akili.
Mimi nakwambia kweli bro, mimi unanipeleka sawa, lakini mimi unajua sijafanya chochote kitu kibaya brother.
Nakwambia
Njoo hapa. Afande, saluti zako. Bwana huyu baba unayemwona wewe, huyu baba unayemwona hapa na kuna mmoja amekimbia, sijui umemuona.
sijamuona ila sijajua nini kina happen. Huyu nani?
Sasa subiri nikwambie, wewe unaenda kwenye kwaya namna hiyo na matunguli haya, ndio yule alokuwa wewe alokuwa anasema kakaangu yupo kwa jini. Huyu hapa baba huyu.
Huyu baba rudi huko.
Ama mimi naenda kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Haya ndo mata.
Mimi naenda kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Wewe.
Jumuiya ndogo ndogo namna hiyo.
Tulia, tulia, tulia. Ehe, baba nipe, tulia. Nitakupiga kichwa meza ulimi. Nitakupiga kwanza kila ukilikumbuka unakwepa. Tulia. Ehe.
Afande, mimi ungeniachia tu, hao ndo dili nao, hao ndo wanajua vitu vyote. Mimi sijui chochote afande.
Huyo jini, mama, bibi, nani? Dada, kadada. Jini sasa. Yupo wapi?
Yaani sijui hata nianze wapi. Huyo jini mwenyewe sasa walikuwa wanasema huyu hapa.
Eh?
Huyo jini walikuwa wanamsingizia ndo huyu hapa kaka.
Brother.
Kama ndio
Unachanganya wewe. Nishachanganywa zamani. Eti wewe. Wewe ndio ulikuwa unaitwa jini?
Ya, ndo mimi walionisingizia ila sio ukweli.
Okay. Yaani, okay. Shari, acha nimalize hili kwanza. Twende. Ndugu zangu nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Asante jeshi la polisi.
Nashukuru sana nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kamanda, kamanda.
Asante jeshi.
Kamanda, mimi na kikao cha kwaya kule, mimi na kikao cha kwaya.
Neng. Kikao cha kwaya wapi?
Na kikao cha kwaya kule nyumbani.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Haya jeshi.
Baba sio mara mwisho nimekusaidia baba, umenikataa leo sio.
Na kikao cha kwaya kule kamanda. Kamanda.
Jamani, binadamu wabaya.
Lakini kiukweli mimi nimefurahi limeisha hili.
Mimi pia nimefurahi, nibebe basi jamani, hujanimisi na wewe. Twende ndani.
Mkinipa ushirikiano tunafika mapema. Msiponipa ushirikiano inakuwa kazi ngumu.
Sasa hii nini tunachoreshana mitaani, urafiki tunauza bangi bwana.
Usinifundishe kazi.
Kamanda, mbona peleka kindagundagu?
Tunachoreshana bro bwana.
Wewe nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa.
Toka si hatuhusiki bwana.
Oho. Oho.
Jamani. Jamani. Hawa si watakuja kuniua. Watakuja kuniua. Jamani, ningekuwa na simu hapa nishampigia bwana mwanangu mshikaji wangu mmoja hivi.
Okay. Sasa nisikilizeni. Nipe ushirikiano wa ndani kwa ndani afu mje muone nafanya maamuzi gani.
Fungulie kwanza basi afande, si tumchukue mtu wako bwana.
Mkijitingisha tu, mkiniletea mtu mtaona nafanya maamuzi gani, sawa?
Kamata mara moja tu.
Mje muone nafanya maamuzi gani, sawa?
Ushatupa, umetupa skendo sana, tuchukulie mtu wako.
Na wewe tulia, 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 niachie mimi. Sasa nileteni huyo mtu, nisikilize.
Pata shida si dhambi.
Sasa pita hivi, piteni hapa.
Dhambi si sio yetu.
Afu 2 by 2, 2 by 2. Cheza na 2 by 2. 2 by 2, hii ya kijeshi. 2 by 2.
Nauliza mimi sasa itakuweje? Na bado bora.
Vizuri, vizuri.
Tumempata mtuhumiwa.
Vizuri. Vizuri. Sema, sema, sema.
Tumempata mtuhumiwa.
Safi sana. Sasa vijana. Vijana wangu nisikilizeni vijana. Kuanzia sasa hivi mtu niliyekuwa namhitaji kwa uva na uvumba ni huyu. Kuanzia sasa mko huru. Sawa, good.
Bwana fresh.
Sorry. Mko kwa uva na uvumba. Bro.
Tatizo nini?
Nitakupiga kibao kila ukikukumbuka unakwepa. Pumbavu, tunaondoka. Mambo ajabu ajabu.
Hatuishi hivyo afande.
Sio kunisumbua wewe.
Hatuishi hivyo.
Sio kunisumbua.
Hatuishi hivyo.
Yaani hii dunia ina mambo mengi sana. Na kuna watu tu wanatengeneza tengeneza mambo kama skendo ili mradi wapate faida wao wenyewe. Na ndo jinsi dunia ilivyo. Hata huko mitandaoni tunaona, utasikia huyu kamzushia hichi kitu, huyu kamzushia mwenzake hivi, huyu sijui, wakati kwenye maisha halisi wala hata wajuani.
Inasikitisha sana ya.
Si kama Masantula kwenda kusingizia wewe sijui eti wewe jini, mara sijui umemchukua Zunde ukaenda naye katikati ya bahari, mara sijui yani subia, yani vitu vya tafrani yani.
Unajua kiukweli hata mimi amenikosea sana. Eti swala la kwamba kutangaza eti mimi ni jini sijalipenda kiukweli.
Kweli. Swala baya.
Alafu pia ule mchezo wa kutaka kuwadhulumu Mbona anakosea kiasi hiki?
Ndio hivyo, ndio maana nakwambia binadamu wameumbwa na tamaa. Yaani binadamu hawaangalii utu. Wao wanaangalia tu mambo yangu nifanye sasa hivi yaishe, biashara iishe. Yaani dunia inanichanganya.
Pole mpenzi wangu.
Asante. Mimi nimechoka. Naita.
Usijali bana, hapa kwako.
Sikoja nikajipumzishe ndani. Na najua tu huku yani ninavyokuambia atakuwa kakasirika hatari. Na leo sitoweza kurudi kule nyumbani. Kwa hiyo itabidi tu nipumzike hapa hapa.
Usijali, mimi naheshimu maamuzi yako. Achana nao.
Basi haya, ngoja mimi nikapumzike sasa hivi, nadhani sijui baadaye tutaongea.
Tangulia, mimi naweka mambo sawa hapa afu nakuja ndani.
Yaani mume wangu wewe acha tu, nilikuwa napata sana tabu yani. Yaani nimekutafuta usiku na mchana, nimekutafuta kila kona. Umesikia sauti yangu imebadilika? Nilikuwa nakaa sana juani, eti juani usiku na kesha, kwa hiyo baridi kanipiga nikaumwa. Lakini mume wangu mimi nafurahi umekuja. Kule ulikuwaje jamani? Uko kwenye majini, uko ujinini.
Yaani ukiwa kule mke wangu unasahau kila kitu.
Jamani, wanatoa memory.
Wanatoa memory ile nafikiri, kwa sababu niwashukuru tu wao waganga waliokuja sijui na Masantula. Ndio amenisaidia mimi kurudi.
Nimewatafuta mimi, nimeenda nikamlilia mganga, nikamwambia mganga mlete mme wangu. Au waganga. Huko kulikuwaje?
Unajua kwanza kule ujinini ni mbali sana. Yaani tukisema tupige mahesabu ni kama hapa na Mbeya. Huo mbali wake.
Kwa hiyo kutakuwa mbali
sana sana. Maana yake kwenye bahari kuna sehemu moja inaitwa deep sea, pale katikati ya bahari kwenyewe au bahari nyeusi, yani ndio unaingia kule chini kabisa. Sasa ukiwa unakwenda wakati tunaondoka hapa na mkimbiza yule bwana, ilifikia hatua nishamkamata hivi kabisa nirudi naye.
Jaja.
Umeona? Lakini yeye akatoa ile mkokotono mbele ya hivi. Umeona? Akajikuta amenishika hapa mimi.
Ndio.
Umeona? Nilikula moja ya hapo nikasema hii kiboko.
Oh. Oh yeah.
Umeona bwana? Nikaanza kuvutwa kutoka huku juu.
Jaja huyo. Jaja huyo.
Tukawa tunachoma chini sasa kama samaki chuchunge na ile spidi yake ile.
Hapo kwenye bahari.
Kwenye bahari tunakwenda hivi chini, tumepiga tena, tumepiga tena, tumepiga tena, tumepiga tena. Tukafika sehemu chapu tukakutana na bonge la msitu hivi. Ule msitu una wanyama wakali.
Msitu.
Yule jini akanambia stop talking mamali, usiongee kitu chochote, quiet please. Kwa sababu wanaogopa na wenyewe wanyama wakali.
Jaja huyu huyu. Majini.
Nikauchuna, tukaenda ikafika sehemu ile ngii jangwa, kuna nge wakali na wenyewe. Umeona eh? Mimi nikaendelea tu ku stop quiet vile vile. Tukafanikiwa kupita katika lile sehemu, tukakuta sehemu sasa ndo kuna geti kubwa la kuingia katika mji wa majini.
Ndo ujinini kule.
Ndo tukaingia sasa huko kwenye majini wenyewe kabisa.
Ujinini.
Wakulungwa ndo wapo huko.
We.
Unakutana na jini kikongwe ana ndevu hapa na Arusha.
Zunde.
Tufanye kwenye mapaja zimeshia ndevu. Umeona eh? Sasa pale getini kuna ile nani ngao zile za mapembe yale ya mdudu sio inaitwa kongoni, sio kongoni yule kama ana miti miti hivi. Ndo ngao zao pale zimewekwa. Wewe unafunua hivi kama kitabu hivi unafanya hivi. Maji hapa yanagawanyika yanakuja juu. Alafu hapa yani kunakuwa kuna hewa fulani hivi, kwa ndo mnaingia pale. Na ukienda huko chini kuna lift fulani ambayo inaitwa Dunlop Investigation Memory. Ndio hiyo mnapanda kwenda huko. Tunafika sasa katika ule ulimwengu wa majini.
Zunde bana, tusiongelee mambo ya majini. Umepitia sana, umepitia mambo mengi sana mme wangu. Pole, eh?
Asante.
Mi namshukuru tu mganga, tuseme tu tunamshukuru huyu mganga kwa kukuleta tu.
Sawa.
Hicho tu. Ndio maana mimi nilivyosikia tu mganga hakuleta, sikuwa hata na shida, nikaona tu nimpe hizo hela zake alizotaka, nimempa hizo hela.
Sawa.
Kikubwa uko hapa. Pesa makaratasi Zunde. Wewe uko hapa.
Asala lo.
Hasara roho pesa makaratasi. Wewe uko hapa. Umeenda deep sea bahari sijui kitu gani, umekutana na watu, umekuja hapa. Bora hiyo hela tu nilivyompa huyo mganga.
Na ningeendelea sana na mimi nilikuwa naelekea kwenye uganga. Kwa sababu nilikuwa naanza kujua vitu vingi sana vya kijini jini.
Jamani. Kanifundisha lakini si ndio?
Ah, wewe acha mimi nikisema nayayuka hapa nayayuka.
Zunde usiyayuke.
Siwezi kukufanyia wewe. Sikia nikwambia kitu kimoja. Niseme tu asante kwa kutoa hiyo hela. Mganga alikwambia bei gani?
Huyo mganga, wewe unajua shughuli ya kukutoa kama wewe ulivyoingia huko. Ye mganga katumia nguvu kukuvuta, amesema Jalali, nimempa milioni 2. Tena milioni 2 yenyewe nikamwambia Dazu, nikampa Dazu, Dazu ndo akaenda kumpa. Ili kikubwa umekuja hapa.
Milioni 2.
Milioni 2 kitu gani Zunde kwenye maisha yako Zunde?
Milioni 2 wewe umefika hiyo bahari deep sea umekutana na jangwa yote kweli milioni 2 mimi nishindwa kutoa kukutoa wewe. Nimempa milioni 2. Kikubwa you are here my husband.
Siri zako zote ninazo. Ole wako mtu aseme we.
Wanakwenda mnakwenda namna mnachoma chini. Unapita ule weusi chapo unakuja kukutana na bonge la msitu. Ndo kabisa huko mtu kuna ana ndevu kutoka hapa mpaka Arusha.
Hiyo ndo mpaka Arusha hapo unajishtukia.
Na sikutegemea kama sasa.
Okay, stand by.
Tufanye mpaka kwenye mapaji.
Action.